Sam the King.
Unaangalia Baba Sam the King Tanzania TV channel. Kwa maoni na ushauri tumia namba zifuatazo: 0752732515.
Baba Sam the King.
Uhali gani mpenzi msikilizaji wa simulizi za sauti? Karibu tena katika simulizi zetu za sauti ambazo umezoea kuzipata hapa. Na hii simulizi ikiwa inaitwa Mapenzi ni Furaha na Karaha, sehemu ya 13. Kama haujasubscribe channel yetu, gusa kitufe ambacho ni chekundu chenye alama ya kengele. Moja kwa moja utakuwa umesha subscribe na kujiunga katika familia ya watu wote ambao wanafuatilia Baba Sam the King Tanzania TV channel. Tunachokuomba subscribe, like, share, comment ili tuweze kupata mchango wako. Karibu sasa tuifuatilie sehemu yetu ya 13 ya simulizi hii. Siku moja akiwa ameamka asubuhi, Loveness alianza kujisikia kama kichefuchefu kichefuchefu hivi, akiwa haelewi kwa nini hicho kichefuchefu kimeanza kuja. Hapo ndipo ambapo alipoanza kushtuka na kuanza kuwaza, kwani atakuwa amepata minyoo ndiyo ambayo imeanza kumsumbua au tatizo ni nini? Lakini hakutilia sana maanani, na ilipofika mida ya saa 3 aliendelea kuwasiliana na Ramadhan Abdulaziz kwenye simu bila hata shida. Lakini baada ya kuletwa chai pamoja na viazi ambavyo mama yake ndo alikuwa amepika kwa asubuhi hiyo, kwa sababu alimuona tu mwanaye ni kama vile hayuko sawa, na mwingine ndiyo hivyo yuko kwenye biashara, ameshaenda kwenye biashara. Kwa hiyo yeye Happiness manake atakunywa chai huko huko. Hapo ndipo ambapo alipomuona Loveness hajakaa vizuri Bi Sarafina, na hatimaye akaamua yeye mwenyewe kuandaa kila kitu. Hatimaye baada ya kumsogezea pale, kwa sababu walikuwa wanakunywa chai yenye mchaichai huu ambao ni natural. Baada ya kusogeza pale tu kikombe, kusikiliza tu ile harufu, alimuona binti yake anaweka hiyo chai pembeni. Hapo ndipo ambapo alianza kujiuliza huku akizungumza mwenyewe kichini chini. Bi Sarafina akaanza kuzungumza huku akisema, huyu mtoto huyu tayari atakuwa amenasa, na si niliwakataza kabisa wasifanye mchezo huu, kwa sababu sisi ni watu wazima tunajielewa, na kama mtu amenasa huwa tunajua. Alijifanya kunificha, sasa leo kiko wapi? Atakuwa amenasa ujauzito huyu, si bure. Alikuwa akijizungumzia Sarafina yeye mwenyewe chini chini tu, akiwa hataki kuzungumza kwa sauti binti yake aweze kusikia. Hapo ndipo ambapo Alijaribu kama kumkaripia. Loveness,
Abe mama.
inaonekana kama vile hauko sawa. Nini tatizo?
Hata mimi sielewi mama. Nasikia kama kichefuchefu, sielewi. Sijui itakuwa ni minyoo. Sijui ni kitu gani.
Haya mwanangu, nilikuwa nauliza hicho tu. Baada ya kuzungumza naye na Loveness anaonyesha ni kama vile anajaribu kuficha jambo, lakini maskini ya Mungu, Loveness alikuwa hajui chochote ambacho kinachoenda kutokea, bali tu alikuwa anajaribu kama kuhisihisi hivi, yawezekana ikawa ni minyoo au inawezekana siku ile wakati anakula raha ya kimapenzi, huenda ndiyo siku hiyo hiyo ambapo amebeba ujauzito. Alikuwa na mawazo sana, ndipo ambapo alikuwa anapenda sana viazi, lakini amini usiamini, alichukua tu kiazi kimoja na kukikata. Alipotafuna tu, alipomeza tu, moja kwa moja ni kama kizunguzungu kilimchukua, akaanguka moja kwa moja hapo hapo chini na akapoteza fahamu. Baada ya kuona yote hayo yakiwa yametokea, Bi Sarafina moja kwa moja alimpigia simu Mustafa ili aweze kuja, na hatimaye Mustafa hakusita, alikuja moja kwa moja akafika hapo. Baada ya kufika, alikuja na baiskeli yake na kumchukua wakiwa pamoja na Sarafina. Sarafina amepanda na amemshikilia mgonjwa. Hatimaye akawa ameacha amefunga nyumba akaondoka, lakini funguo alimwachia rafiki yake Stamili. Stamili ndiye ambaye aliyebakia na funguo. Hatimaye wakawa wamembeba Loveness na kumpeleka hospitali ili kuweza kujua ni kitu gani ambacho kinachoendelea. Baada ya kufika pale hospitali, walimtundikia drip ambalo ilionyesha kwamba maji yalikuwa yamepungua mwilini, na hatimaye wakajaribu kumpima vipimo vingine vikawa viko sawa, lakini wakawa wanahisi kitu. Hapo ndipo ambapo baada ya kuhisi kwamba kuna kitu ambacho kitakachokuwa kimemsibu na kuwa kimepunguza hayo maji mwilini, labda inawezekana kuna ugonjwa ingawa haujaonekana, wakataka kumweka katika kipimo kikubwa. Hapo ndipo Sarafina alipozungumza na kusema, "Dokta, samahani kidogo, na kuomba uje tuzungumze kitu." Naam, mpenzi msikilizaji wa simulizi za sauti, sehemu yetu ya 13 ya simulizi hii inayoitwa Mapenzi ni Furaha na Karaha imeishia hapa.
Kama utakuwa umependezwa na simulizi zetu, tunachokuomba subscribe, like, share, comment ili tuweze kupata mchango wa mawazo yako. Asante sana, tukutane sehemu ya 14 ya simulizi hii. Nikuage nikisema kwa heri kwa sasa.
Baba Sam the King.
Unaangalia Baba Sam the King Tanzania TV channel. Kwa maoni na ushauri tumia namba zifuatazo: 0752732515.
Baba Sam the King.